Habari yako ndugu yangu, habari yako, karibu tena katika YouTube channel yangu, naitwa Talent. Kama huja subscribe basi naomba subscribe, na kama wewe ni tayari subscriber wangu nasema asante kwa kuendelea kufuatilia masomo haya kila siku. Na leo bila kupoteza time, ningependa kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza tuka install Kontakt namba 6, kwa sababu Kontakt namba 6 pia inafanana na Kontakt namba 7 kwenye masuala mazima ya installation. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza namna ambavyo tunaweza tukafanya installation ya Kontakt namba 6. Okay? So Kontakt namba 6 inakuwa ipo kama hivi. Yes. Lakini pia unaweza ukaizip kwa ajili ya kuifanya isiweze kuliwa na wadudu na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimezip, lakini ikiwa wazi basi inakuwa ina kialama hiki cheusi, okay? Inakuwa imeandikwa Native Instrumental. So baada ya hapo utakachokifanya wewe utaifungua kama hivi, utaiclick sasa hapa. So kama wanakuambia ndio ufanye installation, hapana, hapa bado kuna files ambazo zinakuwa ziko ndani ya hii. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzi extract, yani kuzitoa. Sasa utazitoa vipi? Utakuja hapa kwenye browser, then after hapo utaelekezea sasa wapi ambazo unataka zile files ziingie. Kwa kama mimi hapa nitaelekezea kwenye desktop kama hivi, nitabonyeza okay. Kwa hiyo niki extract hapa zile files zenye setup ndani yake zitakuwa zimeenda kukaa katika desktop. Kwa nita extract kama hivi. So utasubiri mpaka pale zitakapokuwa zimemaliza. Okay, so ikiwa imemaliza kama hivyo, ukija katika desktop utakuta hizi hapa. Okay, hizi hapa. So mimi tayari nimeshazi extract, kwa hiyo sitatumia hizi hapa, natumia ambazo nimeshazi extract katika faili zangu ambazo zinakuwa ni hizi hapa. Kwa hiyo utabonyeza install, itakuja hivi, utabonyeza next, ita install kama hivi. Utakuwa tayari umemaliza, zitakuwa zimetokea hapa. Kwa hiyo mimi natoaga kwa sababu napendaga desktop yangu iwe safi. Baada hapo utakuja katika FL Studio. Itafunga kama hivyo, uta refresh. Baada ya kurefresh itatokea katika upande wa VST hii hapa. So utafungua, lakini itakuwa haina library. So kama utakuwa tayari na hizo libraries za Kontakt, utachukua unakifanya. Meza kwangu zimetokea kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazi install. Kwa hiyo nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaadd zile plugin. Okay, na kwenye kuadd plugin kuna tofauti kidogo na Kontakt namba 7, lakini pia kama mtahitaji niweke na namna ya kuinstall Kontakt namba 7 kwenye upande wa library, mnaweza ukaacha comment, na pia nikaandaa hilo somo la kuinstall hizo Kontakt library za namba 7. Okay, so baada hapo itatokea kama hivi, lakini itakuwa haina libraries. Utakuja katika manage libraries. Yes, utakuja kwenye add hapa kwenye browser. Okay, sasa ukija kwenye browser hapa utakwenda kuselect ile file ambalo liko na zile library za Kontakt, umeelewa? Kwa kama mimi library zangu za Kontakt ni hizi hapa. Nimeshatengeneza folder zimeandikwa Kontakt, hizi Kontakt libraries. Hautafungua ndani ambako kuna libraries, utaselect katika ile folder la nje, baada hapo utaweza select. Ukishamaliza select, umeona bana, utakata hapa pap, zitatokea hapa nyingi nyingi, utabonyeza save. Utabonyeza save. Pap. Ukishabonyeza save utakata hapa. Ukishakata hapa utabonyeza new project. Utafungua kwa mara ya pili. Yes, hapo sasa zitakuwa zimesha appear. Lakini pia kuna zile Kontakt libraries ambazo zinakuwa hazikai huku, zile za kuadi moja moja. So kwa mfano ziko hizi ambazo mimi nazitumia. Hizi za kuadi moja moja utakwenda katika ile folder ambalo lipo sasa hizo contact. Umeona, kwa mfano sasa mimi contact zangu zipo huko kwenye VST, nitafungua. Kuna contact ambazo zinafunguka katika mfumo huu na kuna zingine ambazo hazifunguki katika mfumo huu. Kwa ambazo ninazoelekeza hapa sasa hivi ni ambazo hazifunguki katika mfumo huu. Kwa utakuja katika files hapa, utaselect zile files za libraries ambazo zipo. Kontakt libraries. Yes, utakuja hapa kwenye Kontakt libraries Gopa Beat. Sasa kuna zingine ambazo hazifunguki. Utaklik hii. Umeona bana, utaona kuna vitu vimetokea hapa. So utakuwa unabeba hicho kidude ambacho kimetokea hapo, utavisha hapo. Kwa ukiplay tayari Utakuwa unachukua unavishia hapo. Ukiplay tayari. Kwa ziko vitu vya aina nyingi ambavyo havifunguki katika mfumo huu, vinafungua katika mfumo wa kuadi moja moja. Kwa mfano kama hili hapo kuna solo guitar. Yes, umeona ukigusa hapo kwenye instrument kuna kitu kinatokea huku chini kama kinanda. So unachukua hicho, una click hapo. Ukiklik hapo inafunguka. Yeah. So zipo nyingi plugin ambazo zinafunguka katika mfumo huu. Kwa kama plugin zako hazisomi katika mfumo huu hapa, hakikisha unatumia katika mfumo huu na kila kitu kitakwenda kuwa sawa. So utofauti wa hii na Kontakt namba 7 ni kwamba namba 7 library yake inakuwa kisetup kiko nje hapa. Unakiklik hicho kinakuletea kama hivyo, ku add library, unapeka kule kubeza okay, ukija kufungua huko zinakuwa tayari zimeshaingia zote. Lakini pia kama itakuwa imekuchanganya kwa namna moja au nyingine, basi tuwasiliane kupitia namba zangu ambazo naziweka hapa, kwa sababu nimekuwa nikizitaja pia wengine wanasema labda wanakuwa wanashindwa kuzipata vizuri. So nimeziandika kwa vizuri zaidi. Acha nizitanue hapa ili uweze kuziona. Okay, so kama wewe upo Tanzania utatumia namba hii hapa ya kwanza ambayo inaanza na 0718368745. Hii ndio namba ambayo tutakaoanza nayo kama uko Tanzania. Kama upo nje ya nchi kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Marekani, Ujerumani, whatever, utakaoanza na jumlisha 255 719 3687. Hii ni namba ambayo unaweza kunicheki WhatsApp, pia ukanipigia WhatsApp tukawasiliana kwa vitu vingi sana, kama ni plugins, kama unahitaji kupata ushauri, kama unahitaji kupata course na vitu vingi vingi sana. Iko package ya kutosha kutoka kwangu. So tuwasiliana, uniambie ni kitu gani ambacho wewe unakuwa unahitaji. Lakini pia kama ni mpya, fuatilia video za chini ambazo nimeshaelekeza, viko vitu vingi vizuri sana ambavyo vipo. Kwa hiyo jaribu kupitia pitia, na kama kuna vitu vingine ambavyo unaona labda sijafundisha, acha kwenye comment, pia nitapitia, kwa sababu nilitoa offer ya watu kuuliza chochote kile ambacho unataka kukijua na nikajibu maswali yote. Nimebakiza machache sana kama moja au mawili. Kwa hiyo bado nazidi kupokea maswali, na kama kuna maswali acheni kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kile kitu ambacho nyie mnakuwa mnakitaka kama wadau. Lakini pia liko grupu la maproducer ambao tuko zaidi ya 250 na tumekuwa tunafanya discussion na kuelekezana vitu vingi, kupeana vitu vingi, kupeana connection. Kwa hiyo kama bado hujajoin, hujachelewa, nenda kwenye about yangu ya YouTube, utakutana na link itakuleta moja kwa moja, au ni cheki WhatsApp kupitia namba hizi ambazo nimeziweka hapa, nitakuunga katika grupu langu pendwa. Mimi sina ziada, Totalent, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Chao.